Na mambo vipi mtazamaji wa Simba Fans TV? Ni wakati mwingine mzuri, tuko katika fukwe za Coco, tumekuja kwenye uzinduzi hapa ambao Simba Sports Club umeuanzisha kuelekea mchezo wao tarehe 20 mwezi Oktoba 2023. Ni Simba dhidi ya National Ahly. Huyu ni Dr. Mohamed Hamis, shabiki wa VIPA, na huyu ni msemaji wa VIPA. Ana yapi baada ya uzinduzi huu? Na nikwambie tu kwamba leo kuna bonanza hapa, matawi ya Simba Sports Club yamecheza hapa, ikiwemo kamati ya Rombaya. Tumevaa jezi za kamati ya Rombaya, tayari tumeshawekwa nje ya michuano hii ama bonanza hili. Ni bahati mbaya kwetu, wapo ambao wanaendelea, kila laheri kwa upande wao. Dr. Mo, mambo vipi?
Niambie ndugu yangu.
Uko poa kabisa?
Niko safi, nimefurahi leo kujumuika na ndugu zetu wa kamati ya Rombaya kuwa sehemu ya mchezo wa Bonanza kuelekea African Football League. Yes, mimi Dr. Mohamed Hamisi ikiwa msemaji wa Simba VIPA, nimepata nafasi kupitia kamati ya Rombaya, tumecheza na mwenyewe, tulikuwa wote uwanjani, mimi na wewe tumecheza kwenye eneo la juu, mimi nikiwa kama kiungo, ukiwa katika eneo la ushambuliaji. Wao bahati haikuwa kwetu, gol tumeisha kwa saa ya 1-1 dakika 90, tumeenda kwa mikojo ya penalti, hatukuwa na bahati nzuri, wenzetu walikuwa bora sana kwenye mikojo ya penalti, hatimaye wametutoa, tumepoteza ushindi mbele ya tawi la Karume.
Watu walikuwa wanasema wakati uko ndani ulikuwa unaonekana kama Fabrice Luamba Ngoma. Comment yako ni hivi?
Yes, of course, nilikuwa kama Fabrice Luamba Ngoma kwenye eneo la kiungo katikati. Hata pasi ambayo nimepiga penetrative pass kuja kwako, bahati mbaya haikuwa rafiki kwenda kwa ajili ya kufunga. Kwa hiyo tunashukuru Mungu kwa hiki ambacho tumekipata, tunajipanga na bonanza lijalo. Tunaamini inshallah msimu ujao tutapata mchezo mzuri zaidi ya huo tuliopata na tutakuwa mabingwa inshallah.
Mmefanya hamasa nyingi na uzinduzi siku nyingi sana. Leo uzinduzi wa leo una tofauti gani na misimu mingine yote?
Ya, uzinduzi wa leo nchi nzima iko Coco Beach. Yeah, yani dunia nzima leo Coco Beach ndio sehemu pekee ya kwenda kurabata leo, ndio sehemu ya kurelax, kuenjoy na familia yako.
Mtakodi.
Angalia watu walivyojaa wanaogelea Coco Beach, huku fuko umetaradadi, huku mabonanza yanaendelea na matawi mengine, wekundu wa Terminal pale na menyana saa hizi. Kuna watu kibao wapo hapa, viongozi mbalimbali wa Simba wapo, media zote kubwa nchini ikiwepo Simba Fans TV tupo hapa tukishuhudia haya yanayojiri, matukio mbalimbali. Kwa content na kila kitu kwa leo siku ya Jumamosi tarehe 14 mwezi wa 10 mwaka 2023 imehamia Dar es Salaam, fukwe za Coco Beach. Yaani huko kote shughuli zimesimama. Shughuli ziko Coco Beach. Kwa hiyo uzinduzi wa hamu hii ni mkubwa na ni bora zaidi kuliko uzinduzi wa aina yote ambao ushawahi kufanyika katika mashindano ya aina yote toka mpira wa nchi uanze mwaka 1965.
Ndio.
Yes.
Baraka za wazee, nimemwona Chiduo, nimemwona Mchacho, nimemwona pia mzee wetu Hamis Kisiwa.
Kisiwa.
Pengine inaashiria nini hii kuelekea mchezo wetu dhidi ya National Ahly?
Wazee wametupa baraka zote, wamekunjua nafsi zao, wametutilia ubani, wametuombea dua, wametuambia nendeni mkawachape hawa National Ahly kwenye ardhi ya nyumbani. Sisi kama wazee wenu tutafanya kila inalowezekana kuhakikisha kwamba mnapata ushindi. Sisi kama wazee wenu tumewaombea dua, tumewatilia ubani kuhakikisha kwamba mnafanya vizuri kwenye mchezo wenu wa tarehe 20. Wao tumepokea baraka hizo za wazee wetu hawa wakina mzee Hamis Kisiwa, Dr. Chiduo na wengine wao hawa, wote kwa umoja wao, umoja wa matawi, wanachama, viongozi, mashabiki wote nchi nzima, kila mmoja kwa nafasi yake kuhakikisha kwamba tunakwenda kufanikiwa kumpiga National Ahly team namba 1 barani Afrika, kuipiga goli za kutosha pale Benjamin William Mkapa, na hatimaye tuwe katika nafasi nzuri ya sisi kuitoa katika mchezo wa raundi ya pili tarehe 24 kule mjini Cairo, na hatimaye kwenda kwenye nusu finali ya African Football League, tukio kubwa sana ambayo itakuwa hapa wiki hii. Wiki hii ni Simba. Tumewambia wale wengine wakajificha Karikonji, waende Kwiriri wakakodisha mahema huko wakae, maana mjini kwa moto, mjini ni nyeupe na nyekundu tu, na nyekundu tu. Mjini ni mahali pa Simba. Ukija mjini ziba masikio, kama huwezi kuziba masikio fumba macho na kuziba masikio. Kama huwezi kufumba macho na kuziba masikio, basi safiri, nenda Ikwiriri au nenda Ipogoro huko, au nenda huko ndani huko Kiela au kubandani kabisa ambako hutakiwi kuwaona wekundu wa Msimbazi wanyama wakifanya yao katika mji mkubwa Dar es Salaam, jiji namba 1 katika ukanda huu wa CECAFA, mji mtamu katika nchi ya Mama Samia.
Tanga huko.
Na leo ni siku ya Mwalimu Nyerere, Nyerere Day. Tunamwenzi baba wa taifa huko aliko. Mwalimu Nyerere apumzike kwa amani, au Bi Abdi Faza kwa kutuachia taifa huru kama hii. Na mimi Dr. Mohamed Hamisi naongea mbele ya TV kama hii nikiwa na uhuru wa 100% bila kubuguziwa na mtu yoyote. Hii ni kazi kubwa ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Mwenyezi Mungu ampe kauli thabiti, Mwenyezi Mungu ampe tawafifi huko aliko. Inshallah tutaona naye siku ya Kiyama inshallah.
Sawa, nataka unisikie neno kutoka kwako. Wito wako ni upi kwa mashabiki wa Simba kuelekea mchezo wa tarehe 20?
Yes, mashabiki wa Simba nawaomba mje kwa kujitokeza kwa wingi. Yes, pale Benjamin William Mkapa siku ya tarehe 20, yes, mwezi wa 10, milango itafunguliwa saa 12 asubuhi. Yaani baada ya swati asubuhi tu.
Ndio.
Swati asubuhi tumaliza kuswali. Unazuri, milango itafunguliwa pale Benjamin Mkapa kwa ajili ya kuanza kuingiza watu. Kuna tiketi za shilingi 7,000, 10,000, 20,000, 40,000, platinum zimeisha. Mwana Simba siku hiyo hutaki kukaa nyumbani. Kama wewe ni mwana Simba kweli kweli, hutaki kukaa nyumbani. Njoo support timu yako ipate mafanikio makubwa, tuweze kuwatoa hawa National Al Ahly. Tunakwenda kuvunja utawala, ufalme wa National Al Ahly. Tunakwenda kuvunja utawala huo siku ya tarehe 20 kwa jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Amin.
Unasema mnakwenda kuvunja utawala huo. Mmeshacheza na klabu mbalimbali na mmevunja utawala wao ikiwemo Nkana, ikiwemo Kaizer Chiefs na klabu nyingine. Hili kwa upande wenu mmelihakikishaje kuhakikisha Al Ahly hachomoki?
Tumejipanga kuja kuangalia kitakwimu mara zote ambazo amekuja hapa Tanzania, ameshakuja mara tatu, tumeshampiga, tumemfunga mara zote. Maana yake tuna takwimu bora dhidi yake tunapokuwa kwenye uwanja wa nyumbani. Yeye amekuwa akituwini tu kwenye sehemu moja, kwenye uwanja wa away, maana yake kwenye uwanja wa ugenini nyumbani kwake. This time around nataka tumfunge goli nyingi hapa nyumbani kuhakikisha kwamba tunapata nafasi kubwa sana ya kuweza kusogea kwenye hatua inayofuata. Tutampiga goli tatu hapa plus. Goli tatu hizo tutakwenda kushikilia bomba kule away na hatimaye tutafanikiwa kwa kishindo kwenda kwa nafasi inayofuata ya nusu finali ya African Football League. Hicho ndio ambacho tunajipanga.
Kuna kitu nataka nikuulize kabla sijasahau.
Uliza.
Unasema mnataka kumpiga 3+. Mnataka kurudisha kisasi ambacho kiliwakuta kule Cairo cha goli 5-0.
Yes, of course yes, na akizubaa atapigwa hata sana siku hiyo. Yaani tunafanya kila tunaloweza kwenye engo mbalimbali kiufundi. Unaona vizuri tactically. Robertinho Vieira mpaka saizi anakiandaa kikosi psychologically, utimamu wa mwili wa wachezaji, mentality kuelekea mchezo huu mkubwa. Lengo ni kulipiza kisasi zile tano ambazo tulipigwa kule Cairo siku ile wakati kuna snow zinashuka katika ndani ya uwanja. Binafsi tunajisikia vibaya. Binafsi wana Simba tuko matured. Ukiangalia historia tuko toka kufungwa tano tano mpaka sasa hizi tunaweza kudindisha uwanja wa tukapoteza kwa kufungwa goli ushindi mwembamba. Maana yake tuna kitu kimeongezeka kwenye eneo la ushambuliaji, kwenye eneo la kiungo, kwenye eneo la nyuma. Kwa hiyo sisi kama Simba tumejipanga kupata matokeo mazuri dhidi ya hawa majanti wa Afrika.
Sawa, nataka nipate baraka kutoka kwako pia. Kuna kitu ambacho hivi sasa kina trendi hususan performance ya John Raphael Bocco. Comment yako ni ipi kuhusiana na mchezaji huyu ambaye ni tunaweza kusema ni mchezaji wa zamani kweli kweli ndani ya klabu ya Simba?
John Raphael Bocco, Johnny Johnny Johnny. Huyu ni legendary wa Afrika, ni legendary wa Tanzania, ni legendary wa CECAFA. Ndiyo mfungaji bora wa muda wote wa NBC Premier League toka imeanza. Ana goli 164 plus. Hakuna mfungaji kama yeye. Ni mchezaji bora wa mzao ambaye hatujawahi kumpata kwenye eneo la ushambuliaji. Maana yake real number 9 striker. Hakuna kama John Raphael Bocco kwenye ngazi ya klabu na ngazi ya taifa. Ni mchezaji ambaye ana takwimu bora kuliko mchezaji wa aina yoyote. Kwa hiyo binafsi ni mchezaji ambaye bado anatakiwa awepo Simba kutokana na maturity, ukomavu alionao.
Ndio.
John Bocco akiwa uwanjani anakuwa kama kaka, anakuwa kama mwalimu, anakuwa kama kapteni, anakuwa kama kiongozi, anakuwa kama mchezaji.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ni faida kuwepo na mchezaji wa design hii ambaye ataweza kuwapa miiko ya klabu wachezaji wenzio, hawa young players ambao tunao, kuambia wapi tulikotoka, wapi tulipo, wapi tunakwenda. Ndiyo mtu wa hamasa wa klabu ya Simba. Ni mtu ambaye ana nidhamu ya hali ya juu sana, ni mtu ambaye anapambania timu kwa jasho na damu. Umeona ametusaidia kwenda kwenye group stage ya CAF Champions League, production zake pale mbele, cross aliyoitoa ndio ambaye beki wa Power Dynamos akajifunga, tukapata goli la kusawazisha ambalo limetoka nafasi nzuri qualify kwenda kwenye CAF Champions League.
Ndio. Ndio.
Huyu ndio John Raphael Bocco, John Johnny. Umeona pale kwenye uwanja wa Sokoine pale jijini Mbeya dhidi ya Prison alifunga goli bora sana ambaye kimsingi ndio ilishusha pressure wana Simba ambayo ilikuwa iko juu.
Yeah.
So from there ndio tukapata goli lingine la kufuata na hatimaye tukaondoka na ushindi. John Raphael Bocco, watu wasema jungu kuu alikosi ukoko.
Ndio.
Nyani wanasema nyani mzee amekopa mishale mingi.
Ndio.
John Raphael Bocco ana kitu nacho. Ndio maana unaona hata mechi ya kwenda qualify away dhidi ya Algeria kule kwenye qualify AFCON Taifa Stars, kocha Adel Mloche huyu Mnigeria huyu Malgeria huyu aliamua kumuita John Raphael Bocco kwenye kikosi chake. Kuna kitu alikuwa anataka kukimplant au kukinject, kwa sababu wakati mwingine kuwa na legendary kama wale kwenye kikosi ni faida moja kwa moja.
Nikushukuru sana Dr. Mohamed.
Kila la heri.
Bana, huyo ni Dr. Mohamed Hamis, shabiki kindakindaki wa klabu ya Simba ambaye pia ni msemaji wa tawi la VIPA. Nikwambie tu kama bado hujakata tiketi fanya hivyo, na tiketi zinapatikana kuanzia shilingi 7,000, 10,000, 30,000 na 40,000. Na nikwambie tu kwamba tarehe 20 ndo mchezo wa Simba dhidi ya National Ahly. Estadio de Benjamin William Mkapa iko tayari kwa ajili ya mchezo mkali. Ni Todo Santos Samis Junior Mpemba mwenye majina ya Kibrazil. Tukutane muda na wakati mwingine. Salome Shayo nyuma ya kamera. Bye bye.